Mtazamaji mahali popote ulipo, naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga. Tumekuja airport kumpokea mgeni wetu na tunashukuru Mungu amefika. Nabii Dr. Lucy Natasha tayari yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam katika kongamano kubwa kabisa la kumiliki na kutawala na kuombea taifa. Tuko na kongamano kubwa kabisa ambalo linafanyika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Lengo la kongamano hili ni kuombea taifa wakati huu ambapo dunia imekumbwa na corona. Tunaamini ya kwamba Tanzania itakuwa salama katika jina la Yesu. Lakini pia tunaombea Mheshimiwa Rais tukijua kwamba amekuwa ni mwanamke wa kwanza katika nchi ya East Africa kuongoza taifa. Tunampongeza kabisa mama yetu, na ndio maana pia tumemleta nabii mwanamke ambaye ametembelea zaidi ya mataifa 100 duniani ili aweze kuungana pamoja na sisi kuombea taifa amani. Na ni kongamano la kumiliki na kutawala. Kongamano hili ni la makanisa yote kwa sababu tuna makanisa zaidi ya 50 tumekutanika mahali pamoja, lakini pia issue kubwa kabisa ni kuliombea taifa na kuombea Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa nampongeza Rais kutimisha siku 100 tangu pale ambao ameongoza taifa hili na amefanya mambo makubwa. Kwanza kabisa tuna imani kabisa na mama yetu Mama Samia na tunamuunga mkono kama kanisa. Na hivyo tutaombea taifa na tutaombea taifa amani. Lakini pia nitoe wasiwasi kwa Tanzania. Tunajua kwamba kuna wimbi la corona la tatu, lakini tunaamini Mungu ya kwamba yote inawezekana. Tunaenda kuombea taifa na tunaamini ya kwamba corona haitakuwa na nafasi ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hivyo ninawakaribisha katika maombi haya ambayo inafanyika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe pale kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 7, siku ya SABASABA ndipo tukua tunamaliza kongamano letu. Na katika kongamano hili tumeita mhubiri wa kimataifa. Huyu ni nabii mwanamke ambao Mungu amemtumia zaidi ya mataifa 100 duniani. Anatokea Nairobi, Kenya, lakini hata hapa wiki iliyopita alikuwa nje ya Kenya, ataweza kujieleza, lakini ni katikati ya wanawake ambao Mungu anawatumia sana. Na hivyo na yeye ataongoza maombi maalum ya kuombea serikali ambao imepata kibali kikubwa sana kupata rais mwanamke, na sisi tumelete pia nabii mwanamke ambaye atatabiri ndani ya taifa hili. Na hapa pembeni niko naye hapa aweze kuongea na waandishi wa habari. Karibu sana.
Amen. Ya, kwa majina kwanza ni Nabii Reverend Lucy Natasha kutoka nchi ya Kenya. Kwanza kabisa ni washukuru wa Tanzania kwa mapokezi. Biblia inasema ampokeaye nabii anapokea thawabu ya nabii. Vile vile ni mshukuru Mungu kwa ajili ya mwenyeji wangu Apostle Dr. Peter Nyaga pamoja na mke wake ambao ni Senior Pastor Anna Nyaga na watumishi wote, manabii na mitume na maaskofu ambao wote wameweza kunipokea na kila aliyefika mahali hapa. Yani tumejisikia tuko nyumbani tukiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Vile vile ninaomba pia niweze kuwakaribisha Watanzania wote. Nimekuja kwa sababu ya kusudi moja. Nilikuwa na kongamano Marekani ambazo ilibidi nikatize kwa sababu ya mkutano huu ambao ni mkutano ambao ni annual conference. Ni mkutano unaofanyika kila mara moja kwa mwaka. Ni mkutano wa kumiliki na kutawala ambao ni mkutano wa dhehebu zote, watu ambao wametoka dini zote wanakaribishwa. Ni mkutano wa kumiliki na kutawala, mkutano wa ufufuo, na unafanyika pale ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Na vile vile ningependa kuambia ya kwamba ndani ya hii kongamano kitu kikubwa sana ambacho tutakifanya ni kuombea nchi ya Tanzania ambao ni nchi ambao Mungu anaipenda na tunaona utukufu wa Tanzania ukiregea. Vile vile tunaenda kuomba kwa ajili ya ulinzi wa kimungu juu ya nchi hii na divine protection from the COVID-19 pandemic. Tunajua ya kwamba haijakuwa rahisi duniani kote, lakini we are more than conquerors. Nilipokuwa Tanzania ilikuwa ni kama miaka miwili iliyopita ama mwaka moja na nusu iliyopita, na niwapongeze wa Tanzania wote kwa sababu kwa Kipindi hiki ambacho nimerudi, Tanzania imepata kubarikiwa na rais mwanamke ambaye tunampenda nchi ya Kenya, na sisi kama wanawake tunajivunia Mama Samia Suluhu. Kwa hivyo pia tutakuwa tukimwombea pamoja na serikali yake na Watanzania wote. Tunaona Tanzania ikiinuka na kuangaza, na kama nabii Mungu amenituma na neno moja ya kwamba kilio chenyu kitafika mwisho, na ni wakati wa Tanzania kuinuka na kuangaza. Kwa hivyo nyote popote mlipo, kumbuka tuko kwenye nyakati za mwisho ambapo Mungu haangalii uwezo, Mungu anaangalia upatikanaji. Kwa hivyo patikana kwenye kongamano hii, kosa kwa hasara yako mwenyewe. Kuna baraka ambayo iko na jina lako mahali pale. Mwenyezi Mungu awabariki. Na sasa hivi tunaelekea moja kwa moja mpaka RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe kutoa salamu za kusema nimewasili, na tunaendelea kesho pamoja na mitume na manabii na maaskofu mbalimbali. Ninaona maisha ya watu ikibadilika. Mungu awabariki sana.
Amen.